Wakati tumeanza mkutano wetu wa Christmas, iko habari njema inayotembea wakati wote ya kwamba uwe na amani, kwa sababu mfalme wa amani amezaliwa. Na leo ni siku ya tatu, tunaendelea na habari ya mkutano. Ninatamani niweze kuongea nawe tena kwa habari ya amani, kwa sababu kama askofu wetu alianza na ujumbe wa amani, aliyefuata akatembea na amani, na hata jana na leo tulitembea na amani. Iko sababu ya wewe kusikiliza amani. Amen. Tunapoongea habari ya amani, tunazungumza furaha ya ndani. Tunazungumza habari ya furaha inayoingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kuwa na amani. Lakini amani ni nini? Amani ni uzima na furaha katika Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa mgonjwa ukawa na amani, lakini ukiwa mzima utakuwa na amani. Haleluya. Ukikosa furaha huwezi ukawa na amani. Kama umesongwa na shida huwezi ukawa na amani. Mambo yakiwa hayaendi sawasawa, actually huwezi ukapata amani. Kwa hivi ili upate amani lazima uwe na uzima, lazima uwe na afya, lazima uwe na furaha. Haleluya. Amen. Mambo hayo usiyasahau ili upate amani. Nami nitazungumzia amani ya jengo. Sema jengo. Nitazungumzia amani ya jengo na mwenye jengo mwenyewe. Haleluya. Mimi ni mjenzi, nimekuja leo kama mjenzi. Waliotangulia wamesema habari za roho. Mimi nitashughulikia ujenzi wa jengo ambalo linahifadhi watu ama vitu. Haleluya. Na jengo hilo ni mwili wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba miili yetu ni jengo la Mungu, ni shamba la Mungu. Nami nitazungumza kwa habari ya jengo la Mungu, kwa habari ya shamba la Mungu. Umehubiriwa sana kwa mambo ya roho. Wacha tutembee katika mwili huu. Amen. Ukisoma waraka wa pili kwa Korinto sura ya 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema utakatifu ni mwili na roho. Amen. Nami ninataka kuburashi lile jengo, ama hilo jengo la Mungu ndilo linalotakiwa lijengwe vizuri. Nami nimekuja kama mjenzi. Haleluya. Hilo ni jengo lililonalo. Shika mwili wako, mwambie, mwili wangu, wewe ni jengo la Bwana, wewe ni nyumba ya Mungu. Wangapi wanaamini miili yao ni nyumba ya Mungu? Haleluya. Wengine miili yao ni nyumba ya mapepo, miili yao ni nyumba ya mizimu. Lakini ninazungumzia mwili ambao ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ninazungumzia mwili ambao ni jengo la Mungu. Amen. Twende pamoja. Wa 8 hadi 14. Hatuendi nje hapo. Amen. Na mtu mmoja anaweza akasoma tupata nafasi hiyo. Tutarudia Luka sura ile ya pili mstari wa 8 hadi 14. Na ndio
Utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote,
utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote,
wakaingiwa na hofu kuu.
wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi Letea habari njema ya furaha kuu
Malaika akawaambia, msiogope, Kwa kuwa jioni ya leo ninawaletea habari njema ya furaha kuu
itakayokuwa kwa watu wote.
ambayo sasa imeshakuwa hata kwako sasa.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa
kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, maana yake mimi na wewe. Mwokozi amezaliwa.
Na hii ndiyo ishara kwenu,
Ishara mtakayoiona ni hii:
mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto,
mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto,
amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
amelazwa katika hori la kulia ng'ombe.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika
Wale waliokuwepo pamoja na wale malaika
wingi wa jeshi la mbinguni
wakaona wingi wa jeshi la mbinguni likimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani ipatikane amani kwa watu waliowapenda, kwa watu waliowachagua, kwa watu waliowaridhia.
wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Sema amina. Amen. Ujumbe wangu unasema hivi: akitukuzwa Mungu, amani inatawala. Akitukuzwa Mungu, amani inaonekana. Mataifa mengi ya dunia hii hayana amani ni kwa sababu tu hawako tayari kumtukuza Yesu. Wamekosa namna ya kuweza kumtukuza Mungu wa mbingu za mbingu. Ndiyo maana amani imetoweka. Hata kama hutasema amina, wapo watu wanahubiri redioni wanasema Bwana asifiwe. Hata kama hawaoni nani anasema amina, wao wanasema Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, ukiwa unahubiri redioni utakubaliana na mimi. Uone watu wanaosema amina lakini wanasema Bwana asifiwe. Shangilia Yesu katika hilo. Haleluya, haleluya. Ndiyo, kuna majira lazima tutafute nini tufanye ili dunia iwe na amani. Na tunaposema amani ya dunia haiwezi kupatikana kama amani ndani ya mtu mmoja haipo, kwa sababu amani chanzo chake katika dunia ni mtu mmoja mmoja. Ukitafuta amani ya mkoa, lazima utafute watu wa mkoa ule, kila mmoja awe na amani. Kama wa kikundi fulani hakina amani, hata utafute amani katika mkoa hutaipata, kwa sababu baadhi ya watu hawana amani. Amen. Na mimi nakwambia maneno haya, Biblia inasema atukuzwe juu mbinguni na duniani iwe amani. Maneno haya tumeyasoma sana. Natafuta hapo kwamba tukiwa katika hali ya kumtukuza Mungu ndipo tutapata amani. Haleluya. Tukiwa katika hali ya kumwinua Mungu juu ndipo amani itapatikana, lakini tusipomwinua Bwana hakika hatutaona utukufu wala hiyo amani hatutaipata. Amen. Naomba nimuombe Mungu sababu yeye ndiye amenipa nafasi pia ya kuwepo hapa. Amen. Lakini ujumbe unasema akitukuza Mungu amani itatawala. Baba Mungu wetu uliye hai, ni majira yametimia, tenda kazi mbele ya watu wako, nami kama mjoli wako Bwana, naomba mafuta ya Roho wako Mtakatifu unipake jioni ya leo, unitumie kwa kadiri ambavyo umeniandaa katika jina la Yesu Kristo. Ipo nafasi, ipo neema ambayo Bwana umeimimina jioni ya leo. Nisaidie kuwa pamoja nami ili tuende pamoja na watu wako, yale ambayo umeweka moyoni mwangu yaweze kutembea katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Nikisimama kinyume na mpango wa kuzimu, roho za kuzimu zikanyagwe kwa damu ya mwana-kondoo. Jeshi la malaika litawale jioni leo katika jina la Yesu, amen. Hapa tulipo tunaona kuna amani kwa sababu hakuna ambaye amenung'unika.
Ameibiwa. Kama upo hapa hauna amani, yako mambo mengi yanayofanya ukose amani, kwa sababu tangu tumeanza habari ya amani inahubiriwa hata mchana na asubuhi. Amen. Maana yake kama umepoteza funguo unakosa amani. Aliyepoteza simu anakosa nini? Amani. Haleluya. Kwa hiyo ili pawepo na amani lazima Mungu atukuzwe. Miaka mingine tulikuwa tunashuhudia tunasema, oh, kuna mtu suti yake imeibiwa, kuna mtu sijui Biblia imeibiwa. Sasa hayo mambo ya wizi hayamtukuzi nani? Na yanaondoa nini? Haleluya. Mambo ambayo yanafanya watu wawe na amani ni yale ambayo matendo yanayotendeka yanamfanya mtu aseme Mungu ni mwema. Haleluya. Akisema Mungu ni mwema, amani inatawala. Tanzania yetu tunamshukuru Mungu, ametupa rais mteule mzuri sana. Ngoja nikwambie kwa nini anasema ni mteule. Mungu alituandalia rais huyu ili amani iendelee. Amen. Ili taifa liwe na uwezo wa kuendesha mambo yake kwa sababu ya amani. Uchaguzi tumeufanya vizuri. Nchi nyingine wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu haki imetendeka. Haleluya. Kwa sababu watu wameenda katika haki, na hata yule ambaye alikuwa analalamika naye ameshapata majibu, ndio maana ametulia na amani inaendelea. Amen. Maisha ya mwanadamu anahitaji amani, lakini yeye mwenyewe anaweza asielewe kama ndiyo chanzo cha amani kutoweka, kwa sababu ukifanya mambo mabaya, Biblia inasema amani itatoweka. Na heri amani uitafute mgao bado una amani. Ukiacha amani itoweke, hutaipata. Kuipata ni gharama. Amen. Kuipata amani iliyopotea ni gharama sana. Lakini Biblia inasema ombeni mvua wakati wa masika. Maana yake omba amani wakati bado amani ipo. Tafuta amani wakati bado una chembe ya amani. Usikubali amani ikapotea halafu ukaanza kuitafuta, utakuwa umechelewa. PMC lazima tuitafute amani, bado amani tunayo. Lazima tumuombe Mungu ya kwamba achilie amani wakati bado amani ipo. Amen. Akitukuzwa Mungu, amani inatawala. Lakini ngoja niseme, jengo lolote ukishaweka rangi yako vizuri, mtu akaja akalipaka vingine, ilikuwa rangi nyekundu akaweka rangi nyeupe, imekuwa na nini? Na uchafu. Amen. Imekuwa na nini? Mimi namshukuru Mungu kwa habari hapa. Ni taarifa ya habari, sijui ni kifupi cha habari kilichokuwepo hapa. Haleluya. Na tumeeleza kwamba PMC ni kanisa ambalo litakuwa kimbilio, na hata leo ni kimbilio. Amen. Kwa nini? Kwa sababu watu wake wanapata amani kutokana na kwamba yule Bwana wa amani naye ana amani. Amen. Baba akiwa na amani ataleta amani kwenye familia. Yesu Kristo akiwa na amani, watu wake nao watakuwa na amani, kwa sababu yeye ni tajiri wa amani. Amen. Sasa tunasema Bwana wa amani. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 16:20 anasema naye Bwana wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Amen. Maana yake Yesu amebeba amani, lakini watu wake ni masikini wa amani. Huwa anasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, anaeleza mahali pengine, anasema ya kwamba heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Haleluya. Unafikiri anaongelea umaskini wa roho upi? Watu wakitafuta umbea, wewe huna, wewe ni maskini umbea. Haleluya. Wakitafuta uchawi, wewe sio mchawi, maana yake wewe ni maskini wa roho ya uchawi. Amen. Lakini wengine mnashangaza, watu wakija wana roho ya umbea ipo kwako, wanaiona, wanasema ukitaka umbea nenda kwa mama fulani.
Wewe ni tajiri wa umbea. Haleluya. Hiyo ni roho uko nayo. Wewe ni tajiri. Ni tajiri wa umbea. Lakini pia ni tajiri wa uchawi. Amen. Maana kila roho mbaya wanayoitafuta wanadamu wanaipata kwako. Wewe ni tajiri. Haleluya. Uwe maskini wa roho, uwe tajiri wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alikuja ili roho mbaya ziwache watu wale matajiri wa Roho Mtakatifu. Ndio maana amesema mjazwe Roho. Amen. Hilo jengo Biblia inasema limenunuliwa kwa gharama kubwa sana. Jengo lako hilo ambao ni mwili ni jengo la Mungu. Amen. Si tulikubaliana wote jamani hapa? Si ndio jamani? Msinikatae sasa hivi. Na kama wewe mwili wako sio jengo la Mungu useme mapema. Haleluya. Lakini kama huo mwili ni jengo la Mungu, tafadhali ninakuomba tangu sasa unatakiwa umsikilize mwenye jengo anasemaje. Kama alikuita akaipaka rangi nyeusi kwenye mwili wako, usibadilishe rangi. Haleluya. Unachafua jengo la Bwana. Wapo watu wanajifanya mafundi. Nimesema hivi, nimekuja kama fundi kurekebisha majengo ya Bwana. Amenituma. Haleluya. Yesu amenituma kurekebisha majengo hayo. Maana tunaweza tukahubiriana mambo ya roho hapa. Oh, utabarikiwa, unajua utakuwa na amani. Huwezi kuwa na amani, umechafua jengo la Bwana. Ukisoma kwenye Hagai sura ile ya kwanza, anasema nyumba yangu inakaa katika hali ya kufanya nini? Inakaa katika hali ya kufuja. Haleluya. Wakati ninyi mnakaa katika nyumba ambazo zina mapambo mazuri, zina vitu vizuri, lakini nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba yangu imekuwa ni sehemu ya soko. Nyumba yangu imekuwa ni kivutio. Haleluya. Ukimwona mwanamke ambaye anasuka, lengo lake avutie. Sasa ole wako unafanya biashara kwenye eneo ambalo sio lako. Haleluya. Sema, ee mwili wangu, wewe ni hekalu la Bwana, tangu leo nitakutunza. Hamtunzi majengo ya Bwana. Wapo wengi nimeona na wengine wanaimba. Ngoja niwaambie, sio kama wachungaji hatuwezi kucheza, sio kama hatujui kuimba, lakini leo kanisa vijana wamevamiwa, hawajui kama miili yao ni hekalu la Bwana. Nani alikuroga? Umebadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwafuate vijana, mnaaibisha, mnauaibisha mwili wa Mungu huo. Amen. Huo ni mwili wa Mungu huo. Hey, mwili wa Mungu huo. Mimi nikisimama sitaweza kusema ubarikiwe sijui ubaraka. Nakwambia hivi, mimi ni mjenzi, na ukipenda niite mjenzi, na nijenge hekalu la Bwana, lazima likae sawa sawa. Hivi ukisema nimeokoka, watu wanakuangalia rohoni, wanaingiza mkono rohoni, wanachomoa roho waione kama nimeokoka. Haleluya! Wanaangalia nini? Wanaangalia mwili, na kuambia wanaangalia jengo, ili uone kama watu wanaishi ndani. Utakuta usafi umefanyika. Kweli si kweli? Sasa unakuta nyasi mpaka mlangoni, unasema watu wanaishi ndani. Haleluya! Uchafu huo ulio nao umeharibu hekalu la Bwana. Nami leo namwambia Roho Mtakatifu arekebishe majengo hayo. Hilo ni jengo la Bwana, nami amenituma ili kurekebisha majengo hayo. Ulioweka mawigi umeweka kwenye jengo la Bwana, hujaelewa kama hilo ni jengo la Bwana, hujaelewa kama hilo ni nyumba ya Mungu, hujaelewa kama umeliharibu hekalu la Bwana. Mungu hatukuzwi katika jengo hilo. Unataka amani itawale kwenye nyumba hiyo? Haleluya! Kama Mungu hapewi utukufu, unataka amani ya nini? Kwa nimekosa amani. Kwa ajili ya nini? Wamenitukana. Haleluya! Kwa nini wamekutukana? Kitu ameniambia mimi muhuni. Ndio. Wewe ni muhuni. Kwa sababu wakiweka wahuni hapo, ukichanganya na wewe mnaonekana wote ni wahuni. Hakuna tofauti. PMC imefika mahali lazima tujikague ya kwamba tunakoelekea ni wapi.
Leo unajua, samahani watumishi wa Bwana nikisema neno hilo mnisamehe. Mnirehemu. Tulikotoka mitandao yawezekana haikuwepo, lakini leo ukisema PMC hatusuki, ukisema PMC hatunyoi madenge, PMC hatufanyi nini, watu wanaangalia YouTube. Hata leo tumehojiwa na YouTube hapa. Haleluya! Maana yake watasema ehe, hawa wanaosema hawasuki wanaanza hawaangalii kwamba ngoma na kayamba ilipigwaje, wanaangalia vichwa vyao. Wana download, wengine wanasema bana, download kwenye YouTube ya nani ya PMC, utaona kuna vitu vingine vinatembea kinyume na taratibu zao. Sasa hatutaki kutembea kinyume na taratibu. Tumechoka. Wakati fulani nilimwambia askofu wangu nikasema, mimi kabla sijajiunga na PMC nilikuwa moto moto bila kujua. Haleluya. Na ndio maana nina amani kuwa ndani ya PMC. Hata yakija magumu mimi nasonga mbele kwa sababu najua Mungu ameniweka ndani ya moto moto, niko salama. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Mimi nikitazama dunia hii, yaani naona kabisa kama vile wanaoenda mbinguni ni wa moto moto. Piga makofi kwa Bwana kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Sasa mimi nashangaa, wewe unaingia mara mguu mwingine ndani mwingine, mwingine ndani mwingine, unafikiria fikiria, ole wako, nakwambia hapa ndipo mahali sahihi. Lakini hilo jengo la Mungu nina shida nalo mimi, hilo. Hilo ndilo halijakaa sawa sawa. Amen. Unaharibu. Yaani mwenye nyumba amepaka rangi jana, amelinunua jana, amelitengeneza jana, leo umeliharibu. Na wachungaji msinyoe denge bwana, jamani mnaniaibisha. Nikihubiri huku mwenzenu na ananirudia na mimi huku. Haleluya. Roho asema wazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi 19 mstari wa 27 na 28. Mtu mmoja anaweza kusoma mstari wa 28 hapo. Hilo ni jengo la Bwana, tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tu mhubiri sio amemuokota wapi, sawa. Lakini ninachojua huu ni wakati Roho anasema na kanisa la Bwana. Hilo ni jengo la Bwana. Wewe twika mizigo unavyoweza. Hiyo mizigo neema ikiondoka, hayo hutayaweza. Unajua unavaa mawigi kwa sababu neema bado ipo. Na yanakuwa mepesi tu. Subiri neema iishe, utaona kama ni kilo 50. Hilo wigi unalolivaa, neema ikiondoka, utaliona kama kilo 50. Alafu wanawake jamani, Mungu awahurumie sana. Wewe unaenda unasuka nywele wiki nzima huogi. Sasa wasiooga ni wachafu. Ni wachafu. Amen. Huo ni uchafu. Ni uchafu. Maaskofu, tuambie watu ni uchafu. Kwanza kama mtu hajaoga asije kanisani. Amen. Saa imetimia, Roho atengeneze kanisa lake. Saa imetimia, Roho arekebishe kanisa lake. Hatutapona, tutasema ya kwamba oh, utukaribie Baba, tunakuomba. Hatuwezi kutukaribia, tunanuka. Amen. Kwani tunatafuta kwa nini Roho ameondoka PMC? Majibu hatuna. Majibu yapo. Ni kwa sababu tumelichafua hekalu la Bwana. Amen. Umepata hapo?
Nimepata.
28
Walawi sura ya
19 27.
tuanzie 27. Biblia inasema msinyoe denge pembe za vichwani wala.
Ehe. Wakina mama si mmekaa na wanaume wengine hapo? Si mnawaona? Wengine ni wa moto moto, eh? Sasa hao sio wa moto moto, ni wa baridi baridi. Amen. Ni kweli wanatuhudumia hapo. Sio wa moto moto, ni wa baridi baridi. Eh? Au hamlikubali katika hilo? Moto moto maana yake nini? Kwamba kama ni moto moto, injili ni moto moto, watu wake ni moto moto, wanawake ni moto moto, vijana ni moto moto, watoto ni moto moto. Sasa ni baridi baridi. Haleluya. Ngoja niwaambie, mnaitaka mbingu lakini jamani, mbingu mnaitaka. Au mnafikiri tunakusanyika? Paulo akasema msikusanyike kwa hasara. Mkusanyike kwa nini? Sasa faida tunaipata wapi? Amen.
Na vingine viko ya masa humo humo. Tena vinaleta na CD hapa, vinasema bwana hii. Haleluya. Mimi wewe ukinichukia sawa, hadi nikimaliza hapa mwenzako naondoka. Amen. Anasema msinyoe tenge. Unajua watu wanajibu wanatamani kuitwa majina. Siku moja nikawa nasema hivi. Nashukuru sana. Siku moja watumishi wa Bwana nilikuwa nawaza nikasema hivi, huyu albino kama yani huyu aliyejichubua akawa kama albino, kama Mungu angemuumba kama albino, je angekuwaje? Yaani fikiria wewe uliyeweka kisahani kichwani cha ubwabwa, sijui ni cha ubwabwa sielewi. Kisahani, wanaume mna visahani, hebu gusa kichwa chako juu, utakuta kuna kisahani. Na huwezi kujua, inawezekana katika ulimwengu wa roho wenzako wamefanya kichwa chako ni sehemu ya kulia nyama za watu, kwa sababu ni sahani. Au haukubaliani na mimi? Inawezekana ni sahani kwamba wachawi wanakusanyika kwenye kichwa chako, alafu wanafanya kuwa ni sehemu ya sahani ya ubwabwa, sahani ya nyama za watu, kibakuli cha kukinga damu za watu, kwa sababu mapepo hayali chakula cha ubwabwa. Jamani, tafadhali, wanakula nyama za watu na nini na damu ndio chakula chao. Amen. Sasa wewe unajuaje? Nakwambia hiyo katika ulimwengu wa roho ikamate hiyo. Kichwa chako kimekuwa sahani ya wachawi. Rekebisha leo. Kama unataka kwenda mbinguni, nyoa leo. Amen. Ehe. Maliza tu, mimi nataka nimalize hapa niondoke, maana watu wananichukia, wananipiga mawe hawa. Haleluya, watanipiga mawe mtumishi wa Bwana.
Wala msiharibu pembe.
Ehe, unanyoa halafu unaacha lisahani lingine hapa kwenye kidevu. Wenzako walikwambia wanahesabu moja, unaanzia na sifuri. Maana yake unaweka sifuri kwenye ndevu. Ni dhambi. Hata wachungaji kama mmenyoa hivyo, tunatakiwa turekebishe. Ni dhambi mbele za nani? Haleluya. Mimi nasema hivi, nimekuja kujenga hekalu la nani? Hilo ni hekalu la Bwana, lirekebishwe, lipakwe rangi ya Roho Mtakatifu, sio ya kwako na madoido yako. Hayo ni madoido yako. Imetosha. Mtu mmoja akasema imetosha, kuonewa imetosha. Kwa nini mpaka leo tunasinzia makanisani? Kwa nini mpaka leo ukisema watu watoe sadaka watoe? Unajua Farao alimwambia maneno matatu Musa. Wakati Musa anamwambia na tunaomba ruhusa, Bwana amesema wape ruhusa watu wake waende. Farao alimwambia Musa maneno matatu. La kwanza, naenda haraka haraka kidogo kwa sababu ya ule muda ule. Amen. La kwanza akasema nendeni mkamtumikie Mungu wenu katika nchi yangu hapa hapa. Amen. Hey, hey, yako makanisa yanamtumikia Yesu lakini ndani ya shetani. Yako makanisa wanamtumikia Mungu aliye hai lakini ndani ya shetani, na kwa sababu hiyo Mungu hayupo pamoja nao, si ndio? Utamtumikiaje Mungu na shanga kiunoni? Utamtumikiaje Mungu na hirizi kwa pani? Utamtumikiaje Mungu huku na matusi mdomoni? Haleluya! Wewe hujui ya kwamba saa imefika, rekebisha hekalu la Bwana hiyo. Mtumishi, haya maji naona tu weka kwanza, maana yake bado ninaona kama kuna namna fulani. Amen. Akasema neno la pili, baada ya kuona Musa amemsumbua sumbua Farao, Farao akamwambia Musa, sawa, nimewasikia, nendeni mkamtumikie Mungu wenu, lakini mali zenu mfanye nini? Mali zenu msifanye nini? Mziache wapi? Au waziache Kanani, Misri, si ndio? Maana yake wapo watu makanisani, anaenda utafikiri anaenda kwa jirani yake. Hata kwa jirani anaweza akaenda na kibaba, lakini kanisani anaenda mikono mitupu, kwa sababu ameenda yeye kanisani, mali ameziacha wapi? Unafikiri kwamba alikuwa ni maneno ya haraka haraka nayo? Maana yake shetani alikuwa anajua kwamba hawa watu nikisema hivi watatenda hapa hapa. Amen. Kwa hivyo unakwenda namna hii kanisani, mwanaume utakuta amepima kipima joto hapo. Unajua wanavaga kipima joto siku hizi wamewekea, baada ya kuweka hapa wanakiweka hapa. Sirudi. Amen. Wanakisogeza kwa sababu nguo wanazovaa ni za aibu. Kwa hivyo angalau akitembea afunike hapa na kile kipima joto chake. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu nguo alizovaa ni aibu tupu. Hakuna mwanaume wewe, mwanaume wa wapi? Hakuna mwanaume kama wewe.
Baba, mimi sina mwingine. Hapo mimi nakwambia mwingine huyo hapo naye, huyo hapo mwingine, Mungu mwingine huyo hapo. Wapo wengine hapo wamejipaka mawanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, tunaposema Mungu akitukuzwa, amani itafanya nini? Sasa unataka wewe amani wakati Yesu hana amani na wewe. Yesu akikutazama hana amani na wewe. Amesema askofu kwamba mimi sina furaha nikiona watu wanaenda tofauti na neno la nani. Nitakuwaje na furaha? Kwa hiyo ukiniona sicheki, tafadhali. Ninakuwa na maumivu moyoni mwangu. Wivu wa Bwana unanila. Wivu wa Bwana unanisumbua. Ukiona sijakusalimia usinishangae. Amen. Maana unasema amani ya Bwana iwe na wewe. Huyo Bwana mwenyewe hana amani na wewe. Wewe unasemaje amani ya Bwana iwe nawe? Si ndio wanasalimianaga kule? Upande mwingine achana nayo kabisa. Kama Mungu hana amani na wewe, usitafute amani kwake. Tafadhali patana naye kwanza. Na kupatana naye ni kusafisha hekalu lake hilo. Mruhusu Roho Mtakatifu asafishe hekalu hilo. Achana na mambo hayo. Amen. La tatu akamwambia, ninawaambia mimi mniombee. Haleluya. Wengine wanaomba, wanamwambia Bwana nakaleka bwana mdogo nakaleka kumbuke. Amen. Maana kanatusaidia kidogo. Maana hata biashara zake tunazo. Haleluya. Bwana, hata na yeye pia tuna sehemu yake, kwa hiyo usimsahau. Wamekuja kwa Bwana lakini bado wana vitu vya shetani. Injili ya kweli inasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu aliye hai, na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya hekalu hilo. Roho hawezi kukaa mahali penye manyasi. Si umeweka manyasi hayo ndugu yangu? Kwani ni nywele zako hizo? Nyasi tu hizo. Amen. Kweli ni nyasi au nabisha? Si makatani. Kwani makatani si ni nyasi? Watumishi wa Bwana. Amen. Sasa mimi ningeweza kwenda mbali zaidi, lakini hili sitaki niliseme. Ila kama ningekuwa ndo mimi, nasema kama haturuhusu watu kusuka, kwa hivi kuuza dread kwenye duka lako mwiko. Kama haturuhusu watu kunyoa denge, nikikukuta unamnyoa mtu denge hata kama sio wa kanisani, unatengwa. Haleluya. Ukikuta wewe una biashara, una duka la kusuka watu, wewe na tunakutenga. Lakini sitaki niende huko samahani watumishi wa Bwana, samahani nisiende mbali. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Mathayo sura ya 5:16. Mnisamehe kwa kusema lile, maana yake limewaumiza wengine mnafanya hizo biashara. Sasa kweli kama kweli wewe unauza urembo wa hereni na umeokoka, alafu unauzia watu ambao wanaenda kuvaa, wengine ni wa moto moto, unafanya dhambi. Na wengine mna maduka makubwa, tusamahani sana jamani, mnisamehe kwa kweli. Ingekuwa ndio mimi nasimamia imani hiyo. Ningekuwa na washirika mmoja akasema ningekuwa washirika watano kanisani, kwa sababu najua hao nikiongea wananisikia. Amen. Inasemaje mtumishi wa Bwana soma?
Biblia inasema 5:16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Ndio. Nuru yako iangaze mbele ya watu wako,
wapate kuyaona matendo yenu, wamtukuze Baba yenu.
watu wayaone matendo yako. Wafanye nini? Wafanye nini? Kumbe wasipoyaona matendo mema kwako hawawezi kumtukuza Mungu, ni zaidi wanamtukana. Amen. Watu tunamtukanisha Mungu, si ndio? Umevaa sketi nzuri lakini inaishia kwenye nani hapa, mahali fulani. Na unaimba na kwaya. Siku hizi kuna vile viduku vya hivi. Haleluya. Na wanaiga vile vile wanavyofanya wale wengine. Ole wako kule kuzimu unapata habari yake ya hizo step na michezo yao na nyimbo zao. Unamkuta mlokole ameachilia kabisa, anaimba nyimbo za kimataifa. Ndio hawa wanatoa mazaka na fungu la kumi huko kanisani. Amen. Turekebishe hayo majengo ya Mungu. Hilo jengo ni la Bwana. Mwambie jirani yako, bwana, hilo ndio jengo la Mungu. Sasa usilichafue. Ukinyoa denge umelichafua. Ukiweka sifuri kwenye kidevu chako umefanya nini?
Ukisuka umeichafua hekalu la Bwana. Mungu alitaka mwanadamu awe kama yai. Amen. Yai likitoka halina mlango, halina rangi, lina rangi moja tu. Si ndio jamani?
Lakini unamkuta kama alivyosema mwingine
Kichwani ni mtu wa Ulaya. Kwenye vidole humo utafikiri ndizi zilizochomwa. Si mnajua yale zile mnaita nini? Matoki. Kama ndizi ambazo zimeiva, nyingine zina rangi nyeupe, nyingine nyeusi. Ukija miguuni utamkuta ni muha original. Huyo ni muha kabisa. Sasa unamchanganya Yesu aseme huyu ni Mariamu au ni Asha au ni pepo. Haleluya! Usiwe pepo, nakwambia, rekebisha maisha yako. Hilo ni hekalu la Bwana, usilicheze cheze. Amen.
Nikitoka hapa hamtanisalimia, sinajua na wajua wengine.
Hamtanisalimia. Lakini hii ni nafasi yangu na mimi namshukuru Mungu amenitumia hivyo. Amen. Acha kufanya hekalu la Bwana ni sehemu ya biashara. Ndio maana Yesu alipofika kwenye hekalu, alipofika pale akashangaa. Hey, kumbe akaangalia anaona na watoza ushuru wamo mule mule. Maana makahaba nao wanajiuza mule mule. Yaani mwili wa Mungu huo unafanyia biashara. Unakuwa dalali ndani ya mwili wa Mungu wewe. Haleluya. Ninakwambia ukweli. Usipotaka kurekebika, hiyo ndio PMC. Labda mseme sio PMC. Si ndio? Mimi nawaambia ukweli. Ili upone, ili uweze kwenda mbinguni, lazima ufuate kanuni za Bwana juu ya jengo lake. Hilo ni jengo.
Sizungumzia habari za kwenda mbinguni. Mimi ninazungumzia kwamba kwanza tengeneza jengo hilo. Ukitengeneza hilo jengo alafu akikaa mwenye jengo, si umepatana naye? Si ulimtukuza? Unapomtukuza maana yake anakuja na kaa na wewe.
Lakini ukimharibia mzee haji kwako. Ndio maana unalia, unasema Yesu uko wapi? Ninateseka. Yesu uko wapi? Mbona ninatasa tumboni mwangu? Mbona ninashindwa kuzaa? Uko wapi Yesu? Kumbe umeweka yale ambayo ikitaka mimba ilitunge yenyewe yanavinya, yanaondoa. Haleluya. Maana kama umeokoka
na umeweka hiyo miswaki kichwani,
misitari ya barabara,
yaani nyewe mjue katika ulimwengu wa roho mambo mengine yana fasiri zake.
Inawezekana hizo barabara zako ulizosuka hapa ndio zinaenda wapi?
Kuzimu.
Amen. Maana baadaye watakushika hiyo mikia ambayo umeachia huko, mikia ya nywele. Watakapokushika wanasema tangulia kama mbuzi vile, unasema mbuzi sasa unaenda mnadani, mara ukishatoka mnadani mbuzi unaenda machinjoni, sasa tuelekee machinjoni, unaenda machinjoni mzee. Ukiingia pale unaingia jehanamu. Haleluya. Kwa sababu wewe mwenyewe ulitengenezea kamba ya kukusukuma kwenda kule. Kama hauna hiyo kamba,
watakusukumaje uende kuzimu?
Amen. Ndio maana watu wa PMC waliookoka wakasema sisi tutaifuata imani ya motomoto. Ukimshika kichwani hana manywele ya kuyashika.
Unajua mtu mwingine ukimshika hivi nywele ambazo kama ng'ombe ametafuna. Ukimwona mwanamke ambaye ameweka nywele dawa, ni kama ng'ombe katafuna nywele. Si ni sawa? Ngoja nimalize, maana yake naona kama unaenda kunichukia kabisa kabisa.
Haleluya. Chapia Yesu makofi mengi kwa sababu ya utukufu wake. Amen. Hatuwezi kuendelea na mambo haya. Lazima ifike wakati yatuliwe, yakae chini. Nikupe ushuhuda mmoja. Wakati tuko ndani ya treni, juzi tunakuja hapo, tumo ndani ya treni, injili inaendelea, injili inapigwa. Nikakutana na dada mmoja, tumekaa naye hivi, nikamwambia dada, habari yako?
Akasema sawa.
Umeokoka? Akasema nimeokoka. Unasali wapi? Akasema, akanitajia mahali
sitaki kupataja.
Amen. Nikamwambia unamwamini Yesu? Akasema yani huyo namwamini sana na mimi ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia umefanya mema. Hata wakati ule nikakumbuka neno moja linasema Yesu alimwamrisha mtu akasema unazijua sheria? Akasema ndio.
Nazijua.
Tena ni usizini, usiibe, usifanye nini. Yesu akasema umefanya mema, umesema vizuri.
Lakini umepungukiwa na neno moja. Na mimi nilimwambia hivi.
Nikamwambia huyo Yesu hana nafasi ndani yako. Akasema we, mimi ni mtumishi. Haleluya. Ameweka, amesuka.
Unajua watoto hawa au wanawake, nikisema Watoto ni watoto wa Mungu, si ndio? Mwanamke anapojua kuna sikukuu,
Yaani wanaume sikukuu zikipita ndio wanapumua.
Uf.
Kwa sababu mwezi mmoja kabla ya Pasaka, mwezi mmoja kabla ya sikukuu ya Christmas, mwezi mmoja kabla ya
Pentekoste, na hivi tuna Pentekoste.
Nakwambia mama akiingia nyumbani
wakati mwingine anachelewa kupika, naambia kwa nini mama siku hizi unachelewa kupika? Naambia mimi wewe, mimi angalia wenzangu tayari wanafanya maandalizi.
Hata dressing table sina.
Haleluya.
Wakina baba sherehe ikipita, hata hivi sherehe ikipita mtapumua. Najua wamewasumbua sana. Mwenzangu amesukia sijui nini zile dread. Mwenzangu amesukia
nini? Hizo hizo.
Unaenda unakaa jikoni ambalo jiko linakaanga nywele, linakaanga akili yako. Ndio maana itafika wakati wakina mama, samahani nikisema hivi, kwamba mtafika mahali msipoangalia watu, watoto wenu watatembea uchi. Mungu amempa kiumbe ndani, yeye anakaa kwenye lile jokofu,
alafu anachoma zile nywele zake na zinaenda kwa mtoto. Wewe sawa, umri wako wewe umeshafanyaje?
Wewe umri wako umeenda, lakini yule mtoto
anayezaliwa unampa shida. Amen. Usifanye mambo kama haya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo matendo yetu yakimtukuza Mungu, ndipo amani itatawala, ndipo watu wataiona furaha. Maana kama hakuna matendo mema hakuna furaha, kama hakuna ufisadi hakuna furaha. Kama
watu wanatembea uchi, unaikuta wapi amani?
Unajua furaha inategemea. Hata niliwahi kusema nikasema hata shetani ana upendo.
Hata shetani ana upendo. Si kweli? Akichukua kipisi cha sigara wanagawiana, si upendo ule? Si ndio jamani?
Videko vya pombe hivi wanakula wanapeana,
ndio upendo.
Kireti za bia wananunuliana, bwana wape wale 5, wape 200 wale. Huo si ni upendo? Lakini usijue kama ni upendo wa kimapepo.
Amen. Kwa hiyo usifikiri Mungu tu ana upendo. Mungu ni upendo. Mungu anaita Mungu ni nini?
Ni pendo. Amen. Anapenda, lakini hata shetani naye anaigiza katika upendo huo.
Usipoangalia unakwisha. Amen. Ninajua ujumbe wangu unasema Mungu akitukuzwa amani inafanya nini? Hebu jaribu siku moja umtukuze Mungu.
Chukua hatua urekebishe hayo ninayokuambia. Na vijana wengi wana shingo ngumu. Alisema hapa aliyekuwa anahojiwa, anasema ni kwa sababu ya shingo ngumu wanafuata mambo ya dunia. Iache dunia uje ndani ya moto moto. Iache dunia uje kwa Yesu. Amen. Nami nakwambia uko mahali sahihi. Simama juu kwa miguu yako. Amen. Mahali ulipo ni mahali sahihi, ila hujajua ni nani uliyemfuata. Siku tukibadilika wote hapa, hatutahitaji kupiga ngoma na kayamba sijui nyimbo 5. Unaanza tu tayari Roho wa Bwana ameshafurika, kwa sababu hao watu wanafanana. Amen. Lakini hatufanani. Hatufanani kabisa. Watu wa Nzega ni Wanzega, wa Makombe ni wa Makombe, wa Kaziba sijui Kaziba, wote nao ni wale wana tofauti. Mudianda tofauti, Songa Mbele ukienda tofauti, Kibirizi sijui Muzie wapi, kila mtu na lake, hatufanani. Sasa hiyo imefika mwisho. Hebu sema imefika mwisho. Imefika mwisho. Sema imefika mwisho. Lazima tufanane. Bwana anataka tufanane. Amen. Chapia Yesu makofi mengi. Wakati wanaimba wimbo mfupi wa kuabudu, mimi ninaomba utafakari ndani ya moyo wako. Na ninaona watu wengine wamekuja kwenye mkutano lakini hawajaja kwenye mkutano. Yaani nyumbani wamesema tumeenda kwenye mkutano, lakini hawajaja kwenye mkutano. Na wengi hawakai kwenye mkutano. Hata sasa hawapo kwenye mkutano. Sasa huko uliko Kule nyumbani usiseme mkutano ulikuwa mzuri, Yesu alionekana. We alionekana kule ulikokuwa huko. Huko ulikokuwa na hapa ambapo uko sasa hivi.
Karibu tuimbe wimbo kwa Bwana. Ni Mungu wetu anaweza. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
Imba kwa sauti, tafakari ndani ya moyo wako kama kweli wewe ni hekalu la Bwana. Umelichafua hekalu la Mungu muda mrefu, lakini imetosha. Ukitaka kutembea na Bwana, hilo hekalu lisafishwe. Inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako yote miwili. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Yesu Kristo amezaliwa, yuko mahali hapa. Ili upate amani, lazima utengeneze na yeye. Imba kwa sauti.
Amen. Studio. Tulia tu kimya mahali ulipo, wakati unatafakari uwezo wa Mungu.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Hujatambua ya kwamba maisha yako, ndugu yangu, wewe ambaye unasema umemkabidhi Yesu maisha yako, utambue ya kwamba bado hujamkabidhi, umemnyang'anya. Kwa sababu kama umemkabidhi halafu bado unampangia majukumu ndani ya mwili huo, hujamkabidhi, umemnyang'anya.
Yakabidhi leo maisha yako kwa Bwana Yesu. Ukabidhi mwili huo kwa Bwana Yesu. Huo sio mwili wako hata kidogo. Akasema hiyo sio mwili yenu, ni mwili wangu mimi. Na ndiyo hekalu la Bwana. Umelitesa kwa muda mrefu. Usifanane na Sauli aliyelitesa kanisa la Bwana. Usifanane na Sauli ambaye alikutana na Yesu mzima mzima. Neema ipo. Unatakiwa kutengeneza.
Kama upo mahali hapa unasema mimi nimesikia neno la Mungu, nataka nitengeneze, nataka hii mwili huu
uwe hekalu la Bwana. Sogea mahali hapa, wako watumishi wa Mungu. Wataweka mikono yako.
Lakini hata kama unasema
nataka kumpa Yesu maisha yangu, haya ninayoyafanya siyataki tena. Kama ni kufumua nywele tutafumua hapa hapa. Kama ni kunyoa nywele za madenge tutanyoa hapa hapa. Maana inawezekana. Haleluya. Wengine mmepiga randa hapo kwenye nywele. Kupiga randa hapo maana yake ni kupiga dawa, nywele zinabadilika. Lakini hizo hizo Yesu atazibadilisha. Hizo hizo Yesu atazibadilisha. Umeteseka kwa muda mrefu, hujui kitu gani kinakutesa. Ni kwa sababu umeifanya mwili umekuwa ni nyumba ya mashetani. Lakini leo sogea kwa Bwana. Wakati wanaendelea, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Unataka kumpa Yesu maisha yako? Kwamba haya yamenichosha. Sogea hapa, upange mstari wa hapa mbele. Na mstari wa pale wa pili tutaomba kwa ajili ya wale ambao wanasema nimechoka na sikuwa najua kama kunyoa denge ni dhambi. Sikuwa najua kama kusuka ni dhambi. Sikuwa najua kama kutembea vibaya ni dhambi. Hebu sogea mahali hapa. Iko neema ya Bwana. Iko neema ya Mungu. Yesu anasema Katika kitabu cha Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni ninabisha hodi. Yeye atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Ni neema iko juu yako. Hii ni neema iko juu yako. Tembea tu mbele, usimwonee aibu. Usione aibu kwa sababu ya jirani yako. Sogea tu mahali hapa.
Tatizo la Wakristo hawako tayari kubadilika. Lakini hata kama ukimkopa Yesu, siku moja utakutana naye mahali pabaya. Atakubananisha mahali fulani hivi, hapo hautatoka. Wewe mkimbie leo.
Amen. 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 Sikiliza nikwambie. Basi hebu sogea mahali hapa, watumishi wa Mungu wakuombee tu baraka. Sogea wote mahali hapa uwanjani. Sogea tu hapa mahali hapa tuombe baraka juu yako. Sogea hivi mahali hapa wote tu. Wewe sogea mbele tu. Njoo hapa mbele. Sogea tu kwa moyo wote, sogea tu hapa. Watumishi wa Bwana wakuombee baraka, sio kukubalika mkono. Kuomba tu baraka juu yako. Sogea tu mahali hapa. Baraka za Bwana jioni ya leo zinamiminika juu yako. Wacha nimlete kuhani mkuu wa kanisa atamke baraka juu ya maisha yako. Karibu baba askofu mkuu, utamke baraka juu ya watu hao, ni watumishi wa Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu, jina lako limetukuzwa ndani ya maisha ya watu wako. Hakika tangu asubuhi tumekuona wewe ukitenda, ukithibitisha neno lako kwa ishara na ajabu. Jina lako limeinuliwa Bwana. Neno lako linasema unapotukuzwa wewe Kristo na unapoinuliwa, watu wanapokuinua unawavuta wengi waje kwako. Baba, watu wako hawa wamekuja mbele zako jioni ya leo, wamejua hakika wewe ndio unaweza kusema neno kwa ajili yao. Nami natamka baraka kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo, ukawabariki watokapo na waingiapo, wakaapo na wasimamapo, watembeapo, hata makambi yao. Mungu kayabariki kwa utukufu wako Bwana. Bariki kila mmoja. Neno lako ni uzima, neno lako ni chakula, neno lako ni dawa, na kila mmoja aliyesikia neno lako Mungu, neno hili likafanyike kuwa na uhai, likalete uhai katika miili iliyoharibika, likalete uhai katika roho zilizopooza, likalete uhai katika miili ambayo wakati mwingine imekusahau wewe, lakini wewe ndiwe Mungu. Baba, bariki kila mmoja. Natamka baraka juu yao, natamka kule kuonewa na ibilisi katika jina la Yesu Kristo kuweze kutoweka, ili miili hii ikutukuze wewe, watu wako wakusifu wewe, watu wako wakutambue wewe, watu wako wafahamu mamlaka ulionayo juu ya miili yao kwa utukufu wako Bwana. Linda familia zao, Linda biashara yao, linda mashamba yao, linda kila walichonacho kwa utukufu wako. Watambue kwamba wewe ndiwe Mungu. Ukawabariki jioni ya leo. Utukufu na heshima vina wewe, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki.
Asante. Na hiyo ndiyo Injili ya motomoto, neno halisi, neno lisilogushiwa. Ukweli unasema tu, kazi inakuwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukishasema ukweli, kazi inakuwa kwako. Je, utakubali? Utakataa? Ukikataa utaangamia, ukikubali utapona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Piga makofi na vigelegele kama umepokea neno kwa amani. Haleluya! Asante. Baada ya hapo sasa kuna kwaya hizi. Ukombozi Bukuba, Tumaini Munzeze.